Naam, kama bado hujasubscribe na ukumbusha usisahau kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya Tiba za Asili TZ, lengo usipitwe na video zozote zijazo. Na leo kwa mara nyingine tena tuendelee na darasa la tiba za asili. Leo tupate faida kwa mti au kwa mmea wa mlangamia au unaitwa mtutukanga kama unavyoona. Ni ule mmea ambazo nyuzi zake zinakuwa zinatanda sana katika mikorosho zaidi, katika mikorosho, katika michungwa. Ndio kama hivi unavyoona hapa pichani, huu unaitwa mtutukanga au mlangamia. Na ndugu zangu, huu una faida zake nyingi kitiba. Leo tupate faida kadhaa za mmea huu wa mlangamia. Faida moja, namba moja ya mmea huu hutumika kufungua kizazi. Unaweza kusema mirija ya uzazi iliyofungwa. Cha kufanya mmea unakuwa una kiazi chake, maana unakuwa na shina lake, lakini sasa kuliona ndo linakuwa ndio issue, lakini unakuwa na shina lake, ile shina lake inakuwa kuna kiazi chake. Utakuta muda mwingine unaweza ukapita sehemu na kuta kama uyoga juu unakuwa umeoteaotea. Sasa mule ukichimba ndo unakuta makabo yake ambavyo ndo viazi vyake. Kwa hiyo vile viazi vyake ndo unavitwanga, unga wake ndo unatumia katika masuala hayo. Kwa hiyo utatumia kuulamba tu unga huo kwa muda wa siku 7. Utalamba kama leo asubuhi na kesho asubuhi na kuendelea, na mambo yatakuwa mazuri. Pia mmea huu hutumika kuondoa uchawi mwilini kwa wale ambao wenye matatizo ya kurogwa ya kishetani. Basi cha kufanya unatakiwa ulambe unga huo wa mlangamia asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Na pia mmea huu wa mlangamia au mtutukanga pia hutumika katika kusafisha mwili, na maanisha kuondoa nuksi, mikosi, vifungo. Kwa hiyo kwa wale wenye nuksi, mikosi, basi cha kufanya unatakiwa upate unga wa mlangamia au mtutukanga. Ukishapata unga wake huo, utatumia kutia katika ndoo yako ya maji, kisha utakwenda kuoga. Utaoga kwa muda wa siku moja na mara moja. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nuksi hizo zitatoweka kabisa. Pia mmea huo wa mtutukanga ni mvuto wa mapenzi. Kwa wale wanaosumbuliwa na issue za mapenzi, basi mmea huu ndio mwisho yake au ndio kiboko yake. Cha kufanya unatakiwa upate unga wa kiazi cha mlangamia. Huu mti au mtutukanga unakuwa na kiazi chake, kwa hiyo utaupata unga wake huo. Katika unga wake huo ukishakikatakata, ukishakitwanga kinuni, utakianika, baadaye utatwanga, utachunga ule unga wake, sasa ndio unaotumia katika hayo maswala. Utatumia kupuliza asubuhi na jioni kwa muda ya siku 7. Kwa hiyo kama kuna mwanamke labda unamtongoza lakini anakukataa, au labda saa nyingine mwingine labda katelekezwa, basi vitu kama hivyo, au kumvuta aliye mbali, cha kufanya unatakiwa uyafahamu majina yake tu. Ukiyafahamu majina yake, basi kazi umeshamaliza. Yaani majina tu utatumia kupuliza kwa yote katika mkono, katika kiganja cha mkono wote mwenyewe upendao, kama kushoto au kulia, utaanza kutaja majina yake, kwamba majina yako, kwamba mimi fulani bin fulani ni ana madhumuni yangu kutumia dawa hii. We mlangamia ni mvuto wa mapenzi, nami natumia dawa wewe kwa lengo nahitaji kumvuta fulani bin fulani avutike, anipende, ashawishike, wala asile wala asinywe wala asifanye chochote, basi awe ananifikiria mimi na kuinua simu yake na kuweza kunipigia na kusema alopita amepita, basi tujigange yajayo, au aweze kunitafuta popote nilipo kuanzia sasa. Vitu kama hivyo, muda huo na nani kama hivyo, ukishamaliza hivyo maana yake ndo unakuwa unapuliza. Kwa hiyo manuizo we mwenyewe muhusika utayaweka vizuri kwamba unatumia dawa hii katika issue zipi, maana masuala mapenzi hapo kuna mambo mengi ya. Pia mmea huu wa mlangamia hutumika katika kusikilizwa, kukidhiwa haja. Katika kipengele hiki cha kusikilizwa, kukidhiwa haja, Mfano labda sengine wataka mtu labda kwenda kumuomba pesa, lakini anakuwa analeta leta ugumu ugumu katika kukukopesha hizo pesa, basi hii unakuwa unatumia ndo kama kufufua ile nuru ya nyota yako. Baada ya kuoga, manake utaanza kwanza kuoga, manake uondoe mabalaa mwilini, alafu ndo utatumia katika masuala yote ya mapenzi na katika masuala ya kukiziwa haja, kusikilizwa. Basi utatumia katika kiganja chako cha mkono asubuhi, utaelekea kule jua ambapo linatokea kabla jua kutoka, au muda wote unaweza ukapuliza muda wote ule bila kufuata, ila utafanya hivyo asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Kwa hiyo inategemea na manuizo yako yako vipi. Muda mwingine unaweza ukatumia mara moja tu na mambo yakawa fresh. Kwa hiyo utataja tu majina yako kwamba mimi fulani bin fulani ni na mazumuni yangu kutumia dawa hii, nahitaji fulani bin fulani anikopeshe pesa. Naona analeta ugumu juu ya swala hili na kuleta misimamo yake anaijua mwenyewe. Sasa nahitaji kuanzia sasa anipigie simu mwenyewe, au nitapokutana naye nitapomwambia kwamba nahitaji unikopeshe pesa, basi asiwe hata na kipingamizi chochote kile na anikopeshe kiasi ambacho mimi nakihitaji. Kwa vitu kama hivyo, alafu napuliza na mambo yanakuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo utafanya hivyo na mambo yatatiki kwa 100%. Pia katika issue za upendo kazini, kupandishwa cheo, katika kipengele cha kupandishwa cheo maana yake unabidi uyapate majina ya bosi. Ukishapata majina ya bosi ndo kazi inakuwa inafanyika. Kwa hiyo utanuiza tu hapo kwa kuyatumia majina ya bosi na mambo yatakuwa mazuri zaidi kwa 100%. Pia kuna wengine ambaye wanataka hivyo masuala ya kupata kazi, utakuta certificate zake, lakini upatikanaji wa kazi inakuwa ni tatizo. Kila anapo apply lakini wapi. Basi watakuwa uoge tu kwanza dawa hii kwa lengo la kusafisha nuru, yani kusafisha mwili, nuksi, mikosi, nuru ya nyota yako ing'ae zaidi na uonekane. Kwa hiyo sasa baada hapo ndo utatumia umwita huo. Hii dawa hii inakuwa inashika hapo hapo. Ukitumia hii wewe mwenyewe utaiona, yani inashika sana, labda uwe na nuksi mikosi tu, inakuwa icheleweshi. Baada hapo utakuwa umemaliza katika vipengele hivyo. Tuingie katika kipengele cha biashara. Na faida nyingine ni mvuto wa biashara kwa wale ambao ni wafanyabiashara, aidha mfanyabiashara wa kutembeza au ana ofisi. Basi cha kufanya ukishapata unga wake huo utautumia wewe katika kipengele cha kupuliza. Katika upulizaji si lazima mpaka upulize katika eneo la biashara, hapana. Unaweza ukapuliza sehemu yoyote ile, iwe porini, iwe nyumbani, uwe umekaa uwe umesimama, utaanza kutaja jina lako, mi fulani bin fulani, nina mazumuni yangu kutumia dawa hii. We mlangamia ni mvuto wa biashara, na mimi katika kazi yangu ya kibiashara wateja wanakuja kwa kujivutavuta, basi nahitaji waje wateja wengi, makundi kwa makundi, kutoka sehemu mbalimbali, kusini, kaskazini, mashariki, magharibi, kote riziki hutokea, basi nami niweze kuzipata. Nikileta bidhaa basi isiweze kukaa sana na iweze kuisha, nami niweze kwenda kuchukua nyingine. Kwa hiyo vitu kama hivyo, muda huo unapuliza, utafanya hivyo kwa muda siku 7 na mambo yatakuwa freshi kabisa. Hii mara nyingi inakuwa ile mbeshi, yaani mwili wako kama utakuwa safi, manake nuksi mikosi, safisha mwili kwanza, uondoe nuksi mikosi, afu ndo unatumia mvuto na mambo yatakuwa mazuri zaidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na utaiona hayo maajabu yake ya dawa hii ya mtutukanga. Na pia faida nyingine ya mmea huu wa mtutukanga ni kinga ya nyumba, shamba, yani kudhibiti mazao yako yasichukuliwe kichawi. Kwa hiyo hii utatumia unga wake huo katika kudhibiti mazao yako yasichukuliwe kichawi. Kwa hiyo utachofanya, unabidi unga huo unabidi ufunge katika nailoni, alafu unafunga katika vitambaa vya kaniki, alafu unafukia pembeni pembeni pembeni, vitu kama hivyo na kadhalika, na mambo yanakuwa mazuri zaidi. Na ingine ambayo utatumia kuchanganyia na mbegu hiyo, utatumia Kupanda. Kwa hiyo unatumika pia kama ni mpandio, na wala mazao yako hatachukuliwa kichawi, unakuwa unadhibiti, mambo yanakuwa mazuri zaidi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Muumba. Na pia vile vile unakuwa unatumika kama kinga ya nyumba. Kinga ya nyumba unakuwa unautumia pia katika unafukia katika zile pembe ambazo wachawi wanakuwa wanapita. Basi panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa fresh kabisa kwa 100%. Na huu ni mmea mkubwa, ni mti mkubwa, kwa hiyo hutakiwi kuudharau. Hautakiwi kuudharau kabisa. Kama una matatizo yako ambayo yanakusibu ya miaka na miaka, ambayo yanakusumbua, yanakuhangaisha, ushapoteza pesa nyingi sana hospitalini, wapi, kwa sababu mengine yanakuwa ni matatizo ya uswahili. Sasa kama matatizo yanakuwa kishirikina, we cha kufanya tunatakiwa unga wake huo unatakiwa utumia kulamba tu asubuhi, jioni, asubuhi jioni. Fanya hivyo kama kwa muda siku 7, sijui vifua vile utakuta kifua kisichosikia dawa na matatizo kama hayo. Kwa hiyo utapotumia panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu utaleta tu mrejesho kwa uwezo wake mwenyewe, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Na imani mpaka kufikia hapo utakuwa ushajifunza mengi zaidi. Na kama labda video hii itakusumbua, mimi sidhani kama mmea huu wa mtutukanga au wa mlangamia watu washindwe kuufahamu kama hivi jinsi unavyoonekana hivi, unakuwa na kamba kamba zake hizi. Na kama wewe utasema labda video inakusumbua hujauona vizuri, kwa sababu wengi wanasema hawajaona vizuri wale wanakuwa ni wakazi wa mjini. Sasa wale kwa shamba unakuwa na uelewa, lakini mtu miaka na miaka yupo mjini na kazaliwa huko mjini, lazima utasema mie huu siujui, vitu kama hivyo. Lakini wa vijijini nadhani kwenu inakuwa hakuna tatizo, lakini kama wewe ambaye hujauona vizuri au unasema hujui, basi pia unaweza ukatoa maoni yako hapo, nikakupa namba ya WhatsApp nikakutumia picha zake, kwa sababu mmea huu kama ninavyokuambia ni ndio unautanda juu ya mikorosho. Yaani unautanda juu ya mikorosho. Yaani muda mwingine hata kama ukipanda juu kule juu kabisa, hata kama ukitaka kulala unakuwa unalala. Ndio mmea huu wa mtutukanga au wa mlangamia. Na mimi sina mengi zaidi, bali naishia hapo na kushukuru wewe ulinifuatilia mwanzo mwisho mpaka kufikia hapa. Basi dawa hii usidharau, tumia na maajabu yako utayaona ya 100%. Tafuta kiazi chake, inakuwa vinapatikana patikana, ila sasa vinakuwa vinasumbua, vina muda wake vya upatikanaji. Na shina lake utalijuaje?